Katika maisha haya ya kawaida, mara nyingi kuna watu ambao tunasema wana negative power na wengine wana positive power, au wana negative mindset na positive mindset. Kuna watu ambao wanaamini na kufurahia mazuri na kuna watu ambao wanaamini na kufurahia mabaya ya watu. Na wakati mwingine pia ni choyo na chuki, kijicho, wivu, uchungu. Na hii pia ni sehemu ya vinasaba ambavyo unakuta mtu amenyonya uchungu na wivu na chuki na kufisha. Mawazo yake ni ya kufisha, ni ya kuharibu. Lakini huyu mtu amenyonyea kwenye ziwa la mama, babu yake naye alikuwa hivyo hivyo, na shangazi yake hivyo hivyo, na yule hivyo hivyo. Ni kama familia fulani ya watu ambao wanaishi kwenye vinasaba vya namna hiyo. Na miongoni mwao ni vinasaba ambako mtumishi wa Bwana Isaka alikwenda kukaa Gerari huko kwa Wafilisti. Walikutana na watu wenye vinasaba vya namna hiyo ambao Biblia inawataja kama wafukia visima. Katika hicho kitabu cha Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 15. Mwanzo mlango wa 26 mstari wa 15, Biblia inasema juu ya na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Kisima au chemichemi, mahali ambako pana vyanzo vya maji, the source of water, mahali ambako maji yanapatikana. Na katika jangwa, mimi nimeenda kwenye hizo nchi ambazo Biblia inazungumza hapo. Ukiangalia hilo jangwa na uhaba wa maji na ukaamini kwamba kuna mtu anaweza akafukia kisima cha maji, yani utashangaa. Ndipo utakapojua juu ya negative mindset au hiyo negative power ambayo inaweza ikakaa ndani ya mtu na msukumo wake. Hoja yangu ya msingi asubuhi ya leo ni hii. Unafahamu kwa hakika ya kwamba maisha unayoishi kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kufukia vifusi, wa kufukia visima na kujaza vifusi kwenye visima, kwenye source of your income, source ya maisha yako, source ya vitu ambavyo umebeba katika maisha yako. Umeshawahi kujua juu ya wafukia visima unaoishi nao kwenye familia? Wapo wafukia visima, watu wenye negative mindset. Lakini pia katika society, majirani, wapo watu ambao ni wafukia visima, wana hiyo spirit ya kufukia visima. Na kuna visima vingapi vya kwako ambavyo vimefukiwa kwenye level ya familia? Wale wana wa Yakobo walisema tutamuua, tutamtupa, tutamuuza ili tuone ndoto zake zitakuwaje. Walikuwa ni wafukia visima kwenye family level, nyumba ya Yakobo. Katika watoto wa Yakobo wengi wao walikuwa ni wafukia visima. Sasa kuna visima vingapi ambavyo kwenye family level ama vimefukiwa ama viko kwenye hatari ya kufukiwa all the way from your family? Lakini pia juu ya wafukia visima kwenye jamii na kwenye society. Hata Yusufu alikuwa na wafukia visima kwenye society. Mke wa Potifa kwa mfano, namna ya kusocialize, yeye alikuwa na mambo yake, akili zake za mapenzi na akili yake ya ukahaba, lakini alifanyika kujaribu kufukia hicho kisima cha Yusufu kwa kumsingizia kesi na kumtupa gerezani. Na tutaka kuzungumza hapa, Yusufu ana maisha yake, lakini anakutana na mke wa Potifa, naye ana maisha yake ambayo ni positive, ni negative power, ana negative mindset, na namna gani angeweza akaharibu ile positive power iliyokuwa ndani ya Yusufu. Lakini nachotaka kuzungumza hapa kwenye maisha ya kwako, umeona nini? Kwa mfano, unafanya kazi kwenye ofisi, unafanya kazi leo na hata asubuhi ya leo unaelekea kazini. Hoja yangu ya msingi, Are you supportive? Yani kule kazini ukiangalia idadi ya watu unaofanya nao kazi ni watu ambao wanakubali kukulea hiyo idea na mawazo yako, au umezungukwa zaidi na wafukia visima? Kwa maana kila kitu unachokifanya kinafukiwa. Uwezo wako unafukiwa, jina lako linafukiwa, influence yako inafukiwa. Kuna jitihada kubwa ya kufukiwa kuliko kukubalika au kutumika. Manake unajua pia kufukia kisima ni kukataa kuyatumia na hayo maji yenyewe. Na ni bora ile Waswahili tunasema tukose wote. Kuna mtu anahakikisha anakuharibu hata kama taasisi itapata hasara, hata kama kampuni itapata hasara, potelea mbali. Lakini huyu mtu tumemkomesha, tumemtia adabu, tumemnyamazisha, tumemdiscipline, tumemkata kiulimi, yani tumeharibu maisha yake. Lakini potelea mbali, kampuni itapata hasara, wizara, serikali, taasisi itapata hasara, lakini potelea mbali, tukose wote. Wapo watu wa namna hiyo, wafukia visima, hawaoni hasara wala hawaoni maumivu kwamba huyu mtu ni potential, kama tukimsaidia akaenda mbele atatufaa zaidi kesho. Lakini wanataka wakumalizia hapo, wafukia visima. Asubuhi ya leo nataka nikuulize, ukiangalia kwenye familia umepata changamoto ipi ya wafukia visima, na unawaona ni wangapi wafukia visima from the family level? Kuna wanawake wana idea nzuri sana, wana brain iko sharp, wana akili za uwekezaji, wana akili za malezi, wana akili baadhi ya wanawake wachache. Lakini wanaume ambao ni wafukia visima ni skaveta. Yaani wakibeba mkifusi ni ule mkifusi wa kunduchi. Wanajua kushindilia idea. Ukiamka nayo tu hivi, umeshaanza kiherere, mistaki. Mimi ndio mwanaume hapa. Mambo ya kutawaliwa sijawa. Mimi siko hapa kutawaliwa. Hayo ni mawazo si. Anajua kabisa ni mawazo ambayo angeweza kuleta impact, lakini unajikuta una kifusi hapo cha tani 7 kinashindilia hapo ghafla tani 70. Hakuna hiyo idea kutokea. Lakini pia kuna wanaume wana mawazo mazuri, lakini pia wanawake zao au wake zao walioa ni wafukia visima. Hiyo idea ikianza, na unajua idea, Biblia inasema ufalme wa Mungu ni kama punje ya haradali. Idea inaanza kitu kidogo sana, na once kinapokuwa disturbed kinafukiwa moja kwa moja. Kwa hiyo nataka nijue umefukiwa wapi? Yaani kisima chako umefukia wapi? Umefukiwa kwenye familia, umefukiwa kwenye jamii unayoishi, umekutana na watu wakafukia kile kisima, au kimefukiwa kwenye level ipi kwenye maisha ya kwako? Na ni namna gani ambavyo unaamua kufukua visima vyako vya ndani, uwezo wa ndani, fikra za ndani, falsafa, uwezo wa kufanya vitu ambao kimsingi ulikuwa umefunikwa au umefukiwa katika maisha yako kwa sababu ya watu tunaoishi nao juu ya uso wa nchi. Lakini nataka nizungumze na wachache ambao wako kwenye mataasisi. Mnapokuwa una kiongozi ambaye kiongozi awe manager, mkurugenzi, sijui director huyo mnasema, sijui nani, the head of department, ambaye unakuta kwamba ana negative mindset. Hayupo kwa ajili ya kutumia uwezo wa watu walioko chini yake. Yupo kufukia uwezo wa watu wote walioko chini yake. Anachokiangalia, hata kama ni hasara kwenye taasisi au kwenye organization au kwenye wizara, hata kama ni kwa hasara ya serikali, lakini anaangalia kiti chake tu. Anaangalia nafasi yake, position yake, na asingetaka kuinua mtu mwingine ainuke. Wale wafukia visima walio na akili ya kifusi, mtu mwenye akili ya kifusi cha kufukia kisima hawezi kuendeleza mtu mwingine kielimu, hawezi kumwendeleza kitaaluma, hawezi kutengeneza warsha ambazo kwa kweli ni positive, kutengeneza watu watakaofaa kesho. Hawezi kulea vijana, kurecruit vijana ambao wanaweza wakaongezeka, wakakua, wakaendelea mbele. Hawezi. Hawezi kufika mahali ambako anaweza kutengeneza malezi katika jamii, malezi katika taaluma, malezi kwamba kesho Ya watu hawa na taasisi hii itakuwaje? Hayupo hivyo. Lakini kila ukiinuka kichwa, lazima hakikisha ameondoka na hicho kichwa. Watu ambao wana negative mindset ni kama yule mke, mwanamke yule binti alipocheza mbele za baba yake, na mwishowe akaenda kwa baba yake akamwambia baba yake akamwambia niombe chochote utakacho kiomba kwangu mimi nitakupa. Ni binti mfalme. Akamwambia nitakupa hata nusu ya ufalme, nitakupa mwanangu, chochote utakachokiomba kutoka kwangu nitakupa. Akaenda kwa mama yake, mama yake akamwambia nenda akamchukua ili biseni au ungo, nenda akamwambia baba yako, tafadhali naomba kichwa cha Yohana Mbatizaji juu ya beseni hili, juu ya sinia hili. Aliomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Hakutaka ufalme, anataka kichwa cha mtu. My question is, kichwa cha mtu utakipeleka wapi? Kinaliwa? Unachanganya na maharage Mama Mari, au unakunywa na chai this morning? Kichwa cha mtu unapeleka wapi? Lakini aliomba kichwa cha Yohana Mbatizaji kuliko kuomba nusu ya ufalme. Na kuna watu wanaweza wakakataa nusu ya ufalme, wakakataa kila kitu, lakini wanataka kichwa cha mtu mmoja kwenye maisha yao kiweze kuondolewa. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akupe neema ya kujua namna ya kuishi na watu wanaofukia vifusi. Lakini Isaka kwa kuwa alifukua vile visima vilivyokuwa vimefukiwa na vifusi, ni maombi yangu uwezo wako, taaluma, utashi, biashara, influence, jina, chochote kilichokuwa kimefukiwa na Wafilisti asubuhi ya leo, Mungu akupe neema ya kukifukua, iwe kazini, iwe nyumbani, iwe ofisini, kila mahali ambako unafikiri ya kwamba kuna uwezo wako ulifukiwa, Mungu akupe neema. Lakini mwisho nataka nikuambie, yule mfalme alimwambia Isaka, ondoka kwetu kwa sababu wewe una nguvu kuliko sisi. Ninakuombea kila mahali utakapokuwa uendelee kuwa na nguvu. Kila mahali utakapokuwa uendelee kuwa na nguvu. Mungu akupe nguvu, akupe nguvu ya ndani, akupe nguvu ya nje, akupe kusimama, akupe kuendelea mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Washindi wachache wangesema amina. Pigie Bwana makofi mengi. Akubariki Mungu Mwenyezi, na visima vilivyokuwa vimefukiwa kwenye maisha yako na ule uwezo uliokuwa umefukiwa, Mungu akupe neema ya kufukua tena, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Mungu liseme amen. Pigie Bwana na makofi mengi. Haleluya.